Mchezo namba 79 ambao ulikuwa unaukutanisha Simba dhidi ya JKT Tanzania umeahirishwa. Hii ni mara baada ya taarifa kuenea jana kuhusiana na ajali waliopata JKT Tanzania. Wapo benchi la ufundi na wapo baadhi ya wachezaji nao wa mia. Mojawapo ni John Raphael Bocco, mchezaji wa zamani wa Simba, naye ameumia katika ajali hiyo, na taarifa hii imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii. Ahmed Ally, msemaji wa Simba, ametoa neno mara baada ya mchezo wao kuhairishwa. Nitakukumbusha jana basi la timu ya JKT Tanzania likiwa na wachezaji, benchi la ufundi na wafanyakazi wengine wa timu likitokea Dodoma kwenye mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji ilipata ajali na kusababisha maumivu kwa baadhi ya wachezaji na wafanyakazi wengine waliokuwemo kwenye basi hilo. Na Simba nao walitoka kupata magoli 3 na pointi 3 dhidi ya Namungo, na mchezo huo pia umehairishwa mpaka utapopangiwa tarehe nyingine. Na mchezo wa JKT na Tanzania na Simba ambao ulikuwa unatakiwa ufanyike kesho nao umehairishwa. Na Ahmed Ally, msemaji wa Simba, mara baada ya mchezo huo kuahirishwa, yeye ameweza kuandika hivi: baada ya kuahirishwa mchezo wetu dhidi ya JKT Tanzania, nguvu yote sasa tuelekeze Kigoma kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa Novemba 1. Hii ni nukuu ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba, mara baada ya mchezo wao kuhairishwa, na hii ni kutokana na dhama waliopata JKT Tanzania wakiwa wamepoteza pointi 3 zote wamezidondosha pale Dodoma, wakiwa wanarejea kutoka Dodoma kwenda Pwani wamepata ajali na baadhi ya wachezaji wameumia. Na taarifa hii ilitolewa na CEO Jemedari Said Kazumari, yeye akiwataja baadhi ya wachezaji waliopata maumivu na wako chini ya uangalizi wa madaktari ni Daniel Yanga, John Bocco, Salum Gabo na Gambo Matiko. Wengine ni Saidi Ndemla, Yokubwe Selemani, Hasani Lilunga, Maka Edwardi, Hasani Kapalata, Hasani Machezo na Mohamedi Bakari. Hii ni taarifa ambao CEO Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini na pia ni CEO wa JKT Tanzania, alitoa taarifa hii na imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. JKT walipaswa wacheze na Simba kesho, lakini mchezo wao umehairishwa. Na pia JKT walipaswa kucheza na Namungo ambao walitoka kufungwa na Simba magoli 3-0, nao mchezo wao namba 89 umeahirishwa. Mchezo namba 79 na mchezo namba 89, yani 79 ni mchezo wa Simba na JKT, lakini mchezo wa JKT na Namungo pia umeahirishwa, mchezo namba 89. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.